Sana namna ambavyo mkoa wetu wa Mbeya na Nyanda za Juu Kusini tunavyochukulia swala zima la afya ya mtoto mchanga, kuhakikisha kwamba watoto wachanga wanapata nafasi ya kuhudumiwa vizuri ili kuhakikisha kwamba wanakuwa. Na wote tunafahamu kwamba nchi mbalimbali ubora wa huduma na kuangalia umefikia kiwango kizuri namna gani utapimwa kwa kuangalia namna ambavyo unashughulika na afya ya mama mjamzito na akishajifungua, lakini pia afya ya mtoto mchanga, kwa sababu hawa ndio wako rahisi sana kupata changamoto na hatimaye kupoteza maisha. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana sana kwa mafunzo haya muhimu. Niwapongeze sana wakufunzi, kupongeza Dr. Rehema mkuu wetu wa unit na daktari bingwa bobezi katika mambo haya, lakini kupongeze pia Dr. Nuru mkuu wetu wa idara. Kiukweli ndani ya miaka hii miwili tunaona huduma za mama mchanga, za mtoto mchanga zinavyozidi kuwa bora zaidi na kupewa kipaumbele. Na sisi hospitali ya rufaa ya Kanda kwa maana ya uongozi tuna kila sababu ya kuhakikisha tunatoa kila aina ya uwezeshaji kuhakikisha watoto wachanga huduma zao zinaboreshwa kila siku. Lakini hatuishii hapa. Mipango yetu tunayoitegemea ni kwamba baada ya hapa ninyi sasa kama wataalamu mkiongozwa na wakufunzi, tuone ni namna gani tunakwenda mikoa mingine ili na wao pia katika Nyanda za Juu Kusini tuweze kuwajengea uwezo. Ni wajibu wetu kama hospitali ya rufaa ya Kanda kuto kuishia kutoa huduma hapa, lakini kuwa na huduma ambazo tunazipeleka kwenye mikoa mingine. Nafikiri mnatambua Nyanda za Juu Kusini ni kanda ambayo pia ina watu wengi. Sisi kwa mfano tunawajibika na mkoa wa Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya hii yenyewe, Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Hivi ninavyozungumza, timu yetu ya wataalamu katika idara ya mifupa wameendelea na kazi pale Sumbawanga kwa ajili ya kuhudumia watu waliopata ajali na watu wenye matatizo mbalimbali yanayohitaji upasuaji. Kwa katika muktadha huo huo, matarajio yetu tutaendelea kuweka mipango yetu vizuri ili mafunzo kama haya na huduma kama hii ambayo ni ya kumsaidia mtoto mchanga aliyezaliwa kabla ya wakati kwa kumpatia hiyo dawa tunaita surfactant, sijajua kama ina Kiswahili chake, ili kumsaidia aweze kuwa na uwezo mzuri wa kupumua na hatimaye aweze kuishi. Maanake wengi tunafahamu watoto wachanga wanaozaliwa kabla ya wakati, moja ya sababu zinaondoa maisha yao ni changamoto ya kupumua. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hapa ni mwanzo, lakini tuweke katika mipango yetu kuona ni namna gani mafunzo kama haya tunayapeleka kwenye mikoa niliyoitaja, ili na wao na sisi kwa pamoja katika kanda nzima inapozungumzwa afya ya mtoto mchanga na hasa aliyezaliwa kabla ya wakati, tuwe na uhakika kwamba kinachofanyika Mbeya ndicho kinafanyika Sumbawanga, kinafanyika Njombe, kinafanyika Ruvuma, ili watu wote wa Nyanda za Juu Kusini wasiwe na mashaka pale wanapopata watoto waliozaliwa kabla ya wakati, wawe na uhakika kwamba wale watoto wataweza kukua, wataweza kuishi na hawatapoteza maisha kwa kiwango kile tumezoea kwa miaka ya nyuma. Nafikiri wote mnafahamu kwamba nchi za wenzetu kule Ulaya, mtoto akizaliwa kabla ya wakati wana uhakika 100% kwamba yule mtoto ataishi vizuri, kwa sababu miundombinu yao, utaalamu, madawa na kila kitu viko vizuri, na sisi pia tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunafanya hivyo. Na nisisitize na kuomba hasa wenzangu hospitali ya rufaa ya Kanda, moja ya mikakati ya serikali na hasa wizara yetu ya afya ni kufanya hospitali yetu ya rufaa ya Kanda kuwa kitovu cha huduma zilizobobea kwenye afya ya mama na mtoto. Hospitali zingine wanataka zijielekeze zaidi kwenye mifupa, zingine labda kwenye figo, zingine kwenye kitu fulani, lakini sisi tunataka tuje na maboresho makubwa, ikiwa ni pamoja na kuongeza huduma ili nchi nzima wakitaka kumpa Rufaa mgonjwa ambaye aidha ni mama mwenye matatizo ya uzazi na masuala ya magonjwa ya wanawake, lakini pia mtoto mchanga na watoto wengine, manake India yao inakuwa wapi? Mbeya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuona tunafanya kila tunaloweza kukuza huduma zetu ili yale ambayo tulikuwa hatufanyi tuanze kuyafanya.
Kwa majina naitwa Nuru Mniwa, ni daktari bingwa watoto, lakini pia ni mkuu wa idara ya watoto hapa hospitali ya Kanda Mbeya. Okay. Dhumuni kubwa ya kuconduct mafunzo haya ni kuwawezesha watoa huduma ili kuweza kuboresha huduma ya afya kwa watoto wachanga, hususani watoto ambao wanaozaliwa kabla ya muda. Mafunzo haya zaidi yalijikita katika techniques za kufanya surfactant administration, namna ya kumpatia mtoto hii surfactant ambayo ni tatizo kubwa sana kwa watoto wachanga, hususan premature babies. Tunafahamu kwamba takwimu zinasema kwamba approximately watoto milioni 11 wanazaliwa kabla ya muda duniani, na kati ya hawa watoto milioni 11, milioni 1 ya hawa watoto hufariki kutokana na changamoto mbalimbali za kuzaliwa kama mtoto njiti, lakini pia na madhara yanayotokana kuzaliwa kama mtoto njiti. So mafunzo haya yalikuwa kwa muda wa siku 3 na yamehusisha hospitali mbili, hospitali ya Kanda Mbeya, lakini pia na hospitali ya rufaa ya Mbeya. Tumekuwa na wanafunzi takriban 70 na wamekuwa wakifanya haya mafunzo kwa batches, wameingia katika bechi 3, na hasa haya mafunzo yamewawezesha practically namna ya kuadminister hii surfactant. Kwa hiyo tumekuwa tumeshakwisha anza kutoa huduma ya kutoa surfactant. So hivi karibuni hospitali yetu imebahatika kuwa na neonatologist, yani ni daktari bingwa bobezi wa watoto wachanga, na kushirikiana na watoa huduma wengineo tumekuwa tumepata huu ujuzi kutoka kwake, lakini pia tumeona kwamba ni vyema tuwawezeshe na wenzetu ili tuweze kutimiza azma ya kupunguza vifo kwa watoto wachanga. Na tunashukuru sana serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuwezesha katika upatikanaji wa hii surfactant, na sasa tunajikita zaidi katika maboresho pia katika maboresho ya kutoa huduma ya afya kwa hawa watoto, na thus tupunguze vifo kwa watoto wachanga. Asante sana.
Kwa majina naitwa Dr. Rehema Marando, ni daktari bingwa bobezi wa hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya. Napatikana hapa katika hospitali hii yetu ya rufaa ya Kanda Mbeya. Leo ni siku yetu ya tatu ya mafunzo ambayo mafunzo haya yameandaliwa kwa ajili ya kuwajengea uwezo wahudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya na hospitali ya rufaa ya mkoa Mbeya. Siku hii ya leo tumekuwa na washiriki ambao wapatao 70 ambao wameweza kupatiwa mafunzo haya kujengewa uwezo, na lengo na nia madhumuni ni kwa ajili ya kupunguza vifo vya watoto wachanga. Mafunzo haya yamehusisha kujifunza jinsi ya kutoa dawa ya kupanua mapafu ambayo inajulikana kwa jina la surfactant. Dawa hii inapatikana katika hospitali yetu ya rufaa ya Kanda Mbeya na pia inapatikana Tanzania kwa ujumla. Na hospitali zote za rufaa na hospitali zote za kanda zinahitajika ziwe zinatoa dawa hii. Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu zaidi wa kujengeana uwezo jinsi ya kuitoa dawa hii, na mafunzo haya yameshirikisha washiriki wanaohudumu katika wodi za watoto wachanga katika hospitali zote hizi mbili za kwetu za hapa Mbeya. Na katika mafunzo haya tumechukua wahudumu wa afya ambao ni madaktari pamoja na manesi ili kuweza kuwajengea uwezo jinsi ya kutoa hii dawa. Lengo moja kubwa ni kupunguza vifo vya watoto wachanga. Tunafahamu takwimu zinaonyesha vifo vya watoto wachanga ni vingi, na katika vifo hivyo vinavyoongoza ni watoto waliozaliwa kabla ya wakati ambao tunaita watoto njiti. Kwa hiyo watoto hawa kwa sababu wamezaliwa kabla ya wakati wanapata changamoto mbalimbali, kwa sababu mapafu yao yanakuwa hayajakomaa, ubongo wao unakuwa hujakomaa, kila kiungo chao kinakuwa hakijakomaa. Lakini changamoto kubwa inayoongoza ni katika eneo la upumuaji. Kwa hiyo hii dawa inasaidia kupanua hayo mapafu na kuwasaidia kuweza kupumua vizuri na hatimaye kuweza kuokoa maisha yao.
Kwa majina naitwa Emmanuel Sefu Rashidi, ni afisa muuguzi katika hospitali ya Kanda Mbeya Zono katika kitengo cha watoto njiti. Leo ni siku ambayo tumetoka katika mafunzo ya kuhusiana na jinsi namna gani ya kumwekea mtoto njiti anapokuwa amezaliwa kabla ya wakati, anapokuwa na shida ya mapafu kupumua. Leo tumejifunza kitu kikubwa sana ambacho tunatarajia tutaporudi makazini tutaenda kufanya zaidi ya tulivyokuwa tunafanya mwanzo, kwa sababu maboresho ni mazuri, ambapo namna mtoto tulivyokuwa tunamhudumia na sasa tutakapoenda kumhudumia itakuwa ni tofauti, kwa sababu hii dawa ambayo ni kitaalamu inaitwa surfactant ambayo atapewa huyu mtoto njiti anapokuwa ametoka kujifungua. Tutamsaidia mtoto kupumua vizuri, na ni vema. Na shukuru sana serikali pamoja na mafunzo yaliyoandaliwa na katika hospitali yetu ya Kanda Mbeya Zono. Tunashukuru sana katika mafunzo haya. Pia nawashukuru uongozi wote kwa ujumla katika kutekeleza hili jambo letu kubwa ambalo tumelifanya leo kupitia sisi wa Kanda Mbeya Zono pamoja na ndugu zetu wa mkoani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mafunzo. Asante sana.
Majina naitwa Alnanuse Kasililika, ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mbeya, na leo tulikuwa tumekutanika hapa katika hospitali ya kanda ya Mbeya kwa ajili ya kuweza kupata mafunzo ya kuweza kutumia surfactant kwa ajili ya watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati, ambayo inasaidia sana katika swala zima la upumuaji. Kwa mafunzo haya yanaweza kutuendeleza ubora zaidi na wa mwongozo wa jinsi ya kuwahudumia hawa watoto, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinawasababishia kwa asilimia nyingi sana kufa ni matatizo ya upumuaji, na hii surfactant ni moja kati ya vitu ambavyo inaleta shida kubwa. Kwa hiyo kwanza kabisa kipekee tushukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Afya ambao wameona ni jinsi gani hawa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wanahitaji kupata huduma bora, na kuleta haya mafunzo hapa kutuwezesha ni moja kati ya njia ambazo zitaenda kuboresha zaidi hii huduma kwa hawa watoto njiti. Na pia kipekee kabisa tuweze kushukuru mkurugenzi na pamoja na timu nzima ya hospitali ya kanda kwa kuweza kuendesha haya mafunzo, ambapo wameweza hata kutualika sisi kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa.
Kwa jina naitwa Boniface Maliki, ni daktari kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya, niko katika idara ya watoto. Tunashukuru mafunzo haya ni mazuri ambayo yalikuwa yanaelezea namna ya kutoa dawa ambayo inaitwa surfactant inayosaidia shida ya upumuaji kwa watoto wachanga waliozaliwa chini ya wakati, ambao wanakuwa wamezaliwa chini ya wiki 37, hasa hasa kwa wale ambao wamezaliwa kipindi cha chini ya wiki 34. Dawa hii ni nzuri, inaenda kusaidia kwenye mapafu kwa sababu kipindi hiki watoto wengi wachanga wakizaliwa wanakuta kunakuwa kuna shida kwenye mapafu. Kwa hiyo dawa hii inaenda kuwasaidia kwenye mfumo wa mapafu ili kuweza kusaidia katika tatizo la upumuaji. Dawa hii ni nzuri kwa sababu vifo vingi vya watoto wachanga vinatokana na tatizo la upumuaji. Kwa hiyo uwepo wa dawa hii utasaidia sana kuokoa na kupunguza vifo vya watoto wachanga ambavyo kwa kiasi kikubwa vinachangiwa na hii shida ya upumuaji ambayo kwa kitaalamu inajulikana kama respiratory distress syndrome.
Kwa jina naitwa Gladness Limo, natokea hospitali ya rufaa ya mkoani hapa Mbeya, ni daktari katika kitengo cha watoto. Tumepata elimu kuhusiana na hii dawa ya surfactant ambao watoto sana sana wa wiki chini ya 34 wanapataga shida kutokana na kutokuwa na hiko kitu ambacho kinaitwa surfactant. Dawa hii inasaidia watoto kupumua vizuri, kuweza kupumua vizuri na kuendelea na maisha vizuri. Tunashukuru sana hospitali ya kanda ya rufaa kwa kutoa mafunzo haya, kwani yanatusaidia pia sisi katika hospitali yetu jinsi ya kuwahudumia watoto vizuri ili waendelee katika hali njema.